Kuweka kizuizi wakati wa kuswali. Na wakati wa kuelekea kibla katika kuswali ni lazima kuweka kizuizi, iwe mjini au safarini, iwe msikitini au mahali penginepo. Kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuwa alisema, mmoja wenu akiswali basi aswali kukiwa na kizuizi mbele yake na awe karibu nacho. Amepokea Wahab, radhi za Mola ziwe naye, akisema, Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alitwaswalisha hapo Mina, akasimika fimbo kipande cha mti kidogo mbele yake, akatuswalisha rakaa mbili. Na mtu akijaribu kupita mbele ya mwenye kuswali baina yake yeye na kizuizi chake, basi yule anayeswali amkataze yule anayepita mbele yake, kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, usiswali isipokuwa kuwe na kizuizi mbele yako, na usimwache yoyote kupita mbele yako, na akikataa basi pigana naye. Na amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, lau angelijua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali uzito wa kosa analolifanya, ingekuwa kusimama kwake siku 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele yake. Kizuizi si tu kuwa kinamzuia mtu kupita mbele ya mwenye kuswali, lakini pia kinammakinisha kufikiria ile swala anayoswali na kutojishughulisha na jambo lingine. Pia kizuizi kinzuia vitu vinavyoharibu swala visipite mbele yake. Vitu ambavyo Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alivitaja katika hadithi iliyopokewa na Abu Dharri, radhi ya Mola iwe naye, kwa kusema, akisimama mmoja wenu kuswali humtosha kuwa ni kizuizi chake iwapo mbele yake pana kitu kama fimbo iliyo nyuma ya tweshi ambao mpandaji mnyama anaitegemea. Na iwapo mbele yake hakuna fimbo kama hiyo iliyo nyuma ya tweshi, basi swala yake hutanguliwa na punda, mwanamke na mbwa mweusi. Mpokezi wa hadithi hii kutoka kwa Abu Dharri amesema, nikasema, ewe Abu Dharri, ana nini huyu mbwa mweusi na ana tofauti gani na mbwa mwekundu na mbwa wa rangi ya manjano? Akasema, nilimuuliza Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kama ulivyoniuliza mimi. Akasema, mbwa mweusi ni shetani. Na kuwa na kizuizi ni kwa imamu au mwenye kuswali pekee. Ama maamuma kizuizi chake ni kile kizuizi cha imamu wake. Ibnu Abbas, radhi za Mola ziwe naye, amepokea akisema, nilikuja nikiwa nimepanda punda na mimi nimekaribia kubalehe, na Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, yupo Mina yuwaswalisha watu. Nikapita mbele ya baadhi ya safu, kisha nikashuka na nikamwacha punda alishe. Nikaingia kwenye safu na hakuna aliyenikemea, isipokuwa akiwa atapita mbele ya kizuizi chake au atapita mbali naye kutoka mahali pa kusujudia, iwapo mwenye kuswali hakuweka kizuizi. Lakini baadhi ya wanavyuoni wameuvua msikiti mtakatifu wakauruhusu watu humo kupita mbele ya mwenye kuswali, wakitegemea dalili za kiujumla za kuondoa hali ya kuingia kwenye dhiki.